Kaunti ya Taita Taveta ama Taita Taveta, ambapo tunaungana na mwanahabari Joel Mburi anatujuza mengi kuhusiana na vikundi vya kina mama wajane, hususan umuhimu wake na vilevile kujiunga na vikundi ambavyo vinaweza kuwapatia mikopo ili kujiendeleza kimaisha. Kwa mengi zaidi basi tumpishe achukue usukani. Mburi ya hujambo? Basi twende kazi.
Naam, si jambo busara. Ni kwamba kama ulivyosema, leo tunazungumza kuhusu wajane na vikundi vyao ambavyo wanasema vinawasaidia kuishi maisha ya ujane, na tutaongea nao kwa kifupi hawa ambao nimesimama nao hapa, watueleze pengine safari ya ujane ni vipi na matumaini yao kama wajane ni gani. Tuanze na majina yako, kisha tueleze kwa kifupi kuhusu kikundi chenu.
Kwa majina yangu ni Elizabeth Toya, ni mjane wa miaka 19. Tuko katika kikundi ambacho kinaitwa Daughters of Hope Widows, ambapo mimi ni mwenyekiti. Tuliamua kuanzisha hiki kikundi baada ya kulia sana. Kama mimi binafsi nililia kwa miaka 15 na nikasema singependa kuona ambaye ninayemfahamu analia kwa sababu amefiliwa na mumewe. Ndiposa nikakusanya wenzangu, tukaketi, tukazungumza, tukasema sheria ya kwanza ni kupozana mioyo, tuache kulia.
Naam, asante sana kwa ujumbe wako kwa wajane wenzako. Na wewe unaitwa nani majina yako?
Kwa majina ni Redempta Haman ambaye ni mwenyekiti mdogo katika kikundi hiki cha Daughters of Hope, na tunashukuru kwa sababu kimetuinua. Mimi ni mjane wa miaka 14, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuwa na wenzangu kumenitia nguvu na afya na furaha, na kuomba kwamba wajane wenzangu, kufelewa sio mwisho wa kazi, bali ndio mwanzo wa kazi chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana kwa ujumbe pia wako mzuri. Na wewe unaitwa na majina yako?
Jina langu naitwa Fiona Maina na ni mjane wa mwaka mmoja na nusu, na nashukuru kujiunga na hiki kikundi. Wakati nilipofiliwa, dada zangu walinifata na wakaniambia, usilie peke yako, hata sisi tuko hapa, na wakanipoesha moyo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ni kikundi kimetuinua kimaisha na hata pia kupooza moyo, na hata pia kimetufanya tukakaa pamoja, na hatuwezi kulia sana zaidi, lakini kila wakati tunakutana na tunapoeshana moyo.
Naam, asante sana kwa ujumbe wako. Na pengine wakati wa maisha yako unapoendelea kama mjane, huwa kuna wakati unapata magumu, unaanza pengine kufikiria?
Kawaida kila sehemu ya maisha, uwe umeolewa ama ni mjane, kuna changamoto zake, lakini nguvu ninapata ninapoangalia wajane wa awali na vile walivyoweza kujiimarisha na kulea watoto wao, na zaidi kuwa na imani, kuwa na msingi katika Mwenyezi Mungu, kuomba na kufuata sheria zake, na hapo pia kulea watoto kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana kwa ujumbe huo. Na hiki kikundi kinawasaidiaje kama wajane mnapokutana?
Kikundi hiki kinatusaidia kwa sababu tuna merry go round, tunachangiana kila mwezi, tunatembelea mmoja wetu. Tunapofika pale tunamwachia 15,000. Vile vile tunapata mkopo. Baadhi ya mikopo ambayo tumepata ni ile ya Thamini Loan na inaendelea kama merry go round.
Naam, asanteni sana kwa ujumbe huo. Lakini sasa tunapomaliza, pengine wale waliofiliwa utawatoa ujumbe kwao?
Wale ambao wamefiliwa kama sisi wasikuwe na shida, kuna wanaweza kusanyika kama group na waendelee kujifarijiana wao wenyewe kwa wenyewe, na pia sisi kama vile tulivyo tushaunda vikundi vingine ambavyo tumewaelimisha na wamekaa pamoja na wanaendelea kupoeshana moyo kama sisi.
Naam, asanteni sana, na tumalize kwa ujumbe wenu kwa waliofiliwa kote nchini ama hapa Voi kwa jumla, mnatoa ujumbe wenu kwa sekunde moja.
Mimi nawahimiza kwamba washikane kwa sababu wao wanaelewana shida zao. Akieleza shida yake na mwenzake aeleze yake, yote mambo yanakuwa ni mepesi.
Na wewe ujumbe wako pengine?
Pia ningetoa ujumbe kwa viongozi wetu. Mara nyingi sana wajane wamekuwa sidelined. Tunaomba pia watukumbuke, na sisi ndio tunajua pale wajane wenzetu wako na shida wanazopitia.
Naam, na tunapoulizana swali la mwisho, je, kina mama wale wazee ambao wamefelewa huwa wanakutana wapi, ama pengine mshawahi kusikia vikundi vyao watu kama hao pengine?
Kuna wale ambao tunasema tusha waelimisha na huwa wanakutana na wanaenda kwa manyumba wakifarijiana, kama vile sisi wenyewe huwa tunazungukiana kwa manyumba tukifarijiana, na pia wao wameunda hiyo, wamefuata huo mfano wetu na wanaendelea kujiregister Wanaendelea kujiandikisha kwa social services.
Naam, asanteni sana kwa mengi ambayo umezungumza na watazamaji wetu haswa wajane ambao wako pale nje. Ni kwamba ni maisha ya kujikakamua na kuweza kuungana, kuweza kufarijiana kila uchao, kwa sababu wanasema ni safari gumu. Busara, sina la ziada kwako studio. Naitwa Joel Mburia.
Naam, shukran sana Joel Mburia. Bila shaka ni taarifa ya kutia moyo kuona kina mama wajane wanaungana kuweza tu kusukuma gurudumu la maisha, mtazamaji, ikizingatiwa kwamba unapofiwa na mumeo ama mpenzi huo mambo yanakuwa magumu hata zaidi, lakini wametoa wasia mzuri kabisa.